Na mgonjwa ambaye ana miaka 16 wamemfanyia operation jana. Huyu mtoto bado ni mdogo na ameisha darasa la 4, alikuwa anaenda darasa la 5. Mimi kama mbunge kwa kweli nimesikitishwa, yani kiukweli, yani nimeumia. Mwanaume ambaye amempa mimba amekimbia, hajulikani yuko wapi. Huyu mtoto mama yake hajui pia yupo wapi. Baba mtu amechanganyikiwa, ni kichaa. Bibi yake ni mbibi, yani hawezi kumsaidia chochote. Nimeguswa na ninaomba serikali popote mlipo, jamani, tunaomba mfanye kazi. Hawa watoto wanaopewa mimba wakiwa bado watoto, hebu wafanye, tafuteni hao wanaume ambao wanaharibu hao watoto. Na mimi kama mbunge ni balozi wa kupinga mimba za utotoni na ukatili wa kijinsia, na hili nalipeleka wilayani kwa OCD kwamba huyu mwanaume atafutwe popote alipo, maana mtoto hana anaye ataweza kumlea ni nani? Bibi ndio huyo, hana lolote, mtoto ndo kashajifungua, hana wa kumtekea chochote. Kwa hiyo tunaomba mwanaume aliyompa mimba huyu mtoto atafutwe kote kule aliko. Na mimi kama mbunge nimemchangia 200,000 pamoja na neti kamsaidia kumnunulia hata mtoto vinguo kidogo. Lakini inasikitisha popote jamani, kina mama, bibi zetu kwa mlipo jamani, tunaomba, tunapinga hawa wanaume ambao wanadanganya wadogo zetu. Mtoto bado ni mdogo, karibiwa ndoto yake. Sasa hivi anaenda wapi?